Wametuhakikishia kwamba pelekeni salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mwenyekiti wetu, kwamba Singida ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wameahidi ushindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wameahidi ushindi mwakani udiwani, ubunge na urais. Naamini tumepiga hodi pia katika mkoa ngome ya Chama cha Mapinduzi. Na malengo ya ziara yetu kuja kuona uhai wa chama chetu, lakini kuangalia utekelezaji wa ilani, lakini pia maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na la nne kusikiliza kama kuna changamoto zozote. Sasa niseme kwa kifupi sana, mkoa wa Manyara kwa hali ulivyo ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Majimbo yote yako chini ya Chama cha Mapinduzi. Naambiwa katika kata 142 ni kama kata mbili tu, lakini nyingi zote ziko Chama cha Mapinduzi. Sina shaka kwamba uhai wa chama hapa katika mkoa wa Manyara ni imara, na kesho tutakuwa na kikao cha ndani ya mambo yetu ya ndani, tutaongea huko juu ya kuimarisha chama chetu, juu ya kupeana majukumu mbalimbali ya kuimarisha chama chetu. Lakini sina shaka kwamba Manyara ni mkoa salama, ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wameeleza waheshimiwa wabunge juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani imetekelezwa vizuri. Ukimsikiliza mkuu wa mkoa, ukiwasikiliza wabunge, wanaeleza mabilioni ya fedha kwa miradi mbalimbali. Lakini achana na viongozi, hata ungewauliza wananchi, iwe katika kijiji, katika kitongoji, katika kata, watakueleza aidha kunaweza kuwa na mradi wa maji, unaweza kuwa na mradi wa shule, inaweza kuwa kuna zahanati, kuna kitu chochote tu, alama fulani ya mradi fulani uliofanywa katika kijiji hicho. Pongezi hizi zote tunampelekea Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi nchi nzima katika miradi mbalimbali. Lakini kikubwa tuwapongeze madiwani wetu, wabunge wetu kwa kazi nzuri wanazozifanya. Mimi niliwahi kuja hapa, nilikuja nikiwa naibu waziri wa maji. Nilimkuta Mama Nagu, kulikuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini katika miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan nilikuwa nasoma taarifa ya serikali maeneo ya Basuto huko, mradi wa bilioni 13 wa maji na maeneo mengine miradi mbalimbali nilikuwa naisoma mingi tu ya maji, mabilioni ya fedha. Hiyo yote inaonyesha kwamba sekta ya maji imeletewa fedha nyingi kuondosha tatizo la maji katika mkoa wa Manyara. Kila halmashauri kote, zote halmashauri zote, ukiangalia fedha zilizoletwa ni fedha nyingi sana. Lakini lingine nikaanza kuangalia umeme katika vijiji 480 umeme umeshafika vijiji 389. Vimebaki vijiji vichache tu. Inawezekana tukaenda katika uchaguzi mkuu mkoa wote wa Manyara Ukawa na umeme kila kijiji. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa. Ukisoma sekta ya afya unaona fedha nyingi, kila wilaya ina hospitali. Uongo kweli? Unaangalia fedha. Kwa historia, wale wenye umri wangu mimi, zamani Mbulu na Hanang tulikuwa tunatibiwa hospitali ya Haydom huko. Uongo kweli? Na ndo.